Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia jioni hii, msikilizaji, ni pamoja na Rais wa Marekani amkaribisha Kansela Angela Merkel katika ikulu ya White House. Kipi cha mno? Mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yakubaliana kulegezewa masharti ya mikopo. Jioni hii pia tutakuelezea jinsi hali ilivyo nchini Cuba wakati serikali inapojaribu kutuliza hasira za waandamanaji. Tunathamini maoni yako, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu unaanzia mjini Washington, Marekani. Rais Joe Biden amemkaribisha Kansela Angela Merkel wa Ujerumani katika ikulu ya White House kwa kile kinachoonekana kuwa ziara yake ya mwisho rasmi na ambayo imesheheni masuala kadhaa na ujumbe mkubwa kwa mshirika wa karibu wa Berlin kuhusu urafiki wa dhati kati ya mataifa hayo. Sudi Mnette na taarifa zaidi.
Well, I'm very honored to see you and I look forward to our conversation.
Ni makamu wa rais wa Marekani huyo Kamala Harris akisema amefurahi sana kumwona Kansela Merkel na anamtarajia katika mazungumzo yao muda mfupi tu baada ya kumpokea katika ikulu ya Marekani. Pamoja na mengine mengi, kiongozi huyo mkongwe wa Ujerumani leo hii anatarajiwa kuweka mezani mambo kadha, ukiwemo mjadala kuhusu kuinukia kwa China na juu ya mradi wa bomba la gesi kutoka Urusi hadi barani Ulaya ambao unapingwa na Marekani. Mijadala mingine ni mabadiliko ya tabia nchi, usambazaji wa chanjo ya COVID-19 pamoja na hatma ya Afghanistan kwa sasa katika kipindi hiki ambacho vikosi vya Marekani, Ujerumani na mataifa mengine vikiondoka katika ardhi ya taifa hilo. Katika ziara hiyo, Kansela Merkel atafanya mazungumzo pia na makamu wa rais Kamala Harris na viongozi waandamizi wengine wa Marekani kabla ya mazungumzo yake ana kwa ana na Rais Joe Biden. Baada ya mkutano wao wa mchana, Biden na ujumbe wake wa ikulu watafanya mkutano na waandishi wa habari na kisha rais amepanga kuandaa chakula cha jioni kwa ajili ya kuonyesha heshima kwa Bi Merkel na mumewe Joachim Sauer. Lakini pia Merkel atatunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu ya 18 kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins ambapo pia amepangiwa kukihutubia chuo hicho. Afisa mwandamizi kutoka taasisi ya Kijerumani inayojihusisha na masuala ya kimataifa na mahusiano ya kiusalama yenye maskani yake mjini Berlin, Johannes Thiem, amesema katika ziara yake hiyo ambayo ni ya kuaga, Merkel atawasilisha ujumbe wa uhusiano madhubuti baina ya Ujerumani na Marekani. Baada ya miaka 16 ya kufanya kazi na Merkel, idadi kubwa maafisa wa serikali ya Marekani na mataifa mengine wanajiuliza ni mkondo gani
Mji huo wa kitalii kuwa mto. Serikali ya Uholanzi imetuma takriban wanajeshi 70 katika jimbo la kusini la Limburg Jumatano jioni kusaidia katika shughuli ya uokoaji. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameomba kutolewa kwa msaada kwa wale walioathirika. Katika ujumbe kupitia mtandao wake wa Twitter, Von der Leyen ameandika kwamba mawazo yake yako pamoja na familia za waathiriwa mafuriko nchini Ubelgiji, Ujerumani, Luxembourg na Uholanzi, pamoja na wale waliopoteza makazi yao, na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya uko tayari kusaidia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hakika tunavuma kwa kishindo kutoka Kigoma kaskazini magharibi mwa Tanzania hadi Goma kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DW Kiswahili tunavuma kwa kishindo. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yamekubaliana kuwasilisha ajenda kwa nchi 20 zilizostawi na zinazoinukia kiuchumi duniani za G20 kuhusu kulegezewa masharti ya mikopo iliyotolewa na wanachama wa G20 kwa mataifa ya SADC kutokana na janga la COVID-19 kuathiri pakubwa uchumi wa nchi hizo zinazoendelea. Mwandishi wetu Habi Hoga na maelezo.
Hayo yameafikiwa na mawaziri wa fedha wa jumuiya hiyo inayoundwa na nchi 16 katika kikao kilichoketiwa mapema leo, kikilenga kujadiliana masuala mbalimbali ya fedha, kadhalika mustakabali wa miradi ya maendeleo katika jumuiya ili kufikia lengo la kustawisha uchumi katika mataifa hayo ambayo mengi yapo katika uchumi unaokua kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Katika mkutano huo ulioongozwa na waziri wa fedha na uchumi Msumbiji, Adriano Maleiane, unaipa jukumu Afrika Kusini kushiriki vikao vya G20, kuwasilisha ajenda za SADC, kulegezwa masharti kwa nchi wanachama waliopokea mikopo kutoka mataifa hayo tajiri kwa ajili ya miradi ya maendeleo itayonufaisha wakazi katika mataifa hayo. Tanzania ambayo ni mwanachama mwenye ushawishi mkubwa katika jumuiya hiyo ya SADC inasema kwa pamoja wamefikia maamuzi hayo kutokana na janga la virusi vya korona kuathiri pakubwa uchumi wa dunia, hivyo kuona haja ya G20 na jumuiya zingine washirika wa maendeleo kuangalia upya masharti ya mkopo katika nchi hizo zinazoendelea. Jamal Kasim Ali, waziri wa nchi ofisi ya Rais, fedha na mipango Zanzibar, amewaambia wanahabari.
Kweli leo umepewa unafuu, lakini kiwango cha riba unachotakiwa kukilipa leo unakuja kukilipa mbeleni huko, lakini mara 130. Kwa hiyo tukawaomba wenzetu ambao Afrika Kusini wanaoshiriki katika vikao hivi vya G20 na BRICS basi kuchukua ajenda hii kwa niaba yetu wote kama SADC.
Aidha, kwa mara nyingine tena hoja ya kuanzishwa kwa mfuko wa pamoja wa maendeleo imesalia katika mkwamo. Hii ni kutokana na mataifa 7 ndani ya jumuiya hiyo kushindwa kusaini kwa kipindi cha miaka 5 sasa, hivyo hoja hiyo kushindwa kuungwa mkono na mataifa yote. Mawaziri hao wameitaka sekretarieti ya jumuiya kuhakikisha inazichakata hoja zake na kuziweka mezani ili nchi wanachama wazijadili na hatimaye kufikia makubaliano chanya yatakayoleta manufaa kwa mataifa yote. Hata hivyo, baadhi ya wachumi waliofuatilia mkutano huo kwa ukaribu wanapata wasiwasi kufaulu kwa ajenda ya mfuko wa pamoja kutokana na sera kusigana kwa maendeleo ya SADC na maendeleo ya nchi wanachama, kadhalika namna mfuko huo utakavyoendeshwa. Bravious Kahoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi, ameiambia DW.
Tafiti za kihistoria zimeonyesha kwamba jumuiya hazikuletwa pamoja kwa maana ya kuwa na mifuko inayoweza kufanya kazi vizuri ikiwa nchi zenyewe bado hazina uwezo wa kujihimili kiviwanda.
Mkutano huu wa SADC ulitanguliwa na mkutano wa makatibu wakuu wa Wizara ya Fedha na Uwekezaji kwa nchi wanachama, ikiwa ni utaratibu wa kawaida katika jumuiya hiyo iliyodumu kwa zaidi ya miongo 3 sasa. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Hawa Bihoga kutoka Dar es Salaam. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Umoja wa Mataifa leo Alhamis umeonya juu ya mzozo unaofukuta kutokana na janga linaloendelea la COVID-19 kutatiza upatikanaji wa chanjo za kawaida na kuacha mamilioni ya watoto katika hatari ya kupata ugonjwa wa surua na magonjwa mengine hatari. Saumu Njama na maelezo.
Watoto milioni 23 walikosa chanjo za msingi za watoto mwaka jana kutokana na huduma za kawaida za afya kutatizwa ulimwenguni kote na vizuizi vinavyolenga kudhibiti COVID-19, na wazazi wengi waliepuka kliniki ambazo zilikuwa wazi kwa kuogopa kuambukizwa na virusi hivyo. Kulingana na taarifa zilizochapishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni na Shirika la Umoja wa Mataifa la Watoto UNICEF, idadi hii inaashiria ongezeko kubwa zaidi katika mwongo mmoja na milioni 3.7 zaidi kuliko mwaka 2019. Kupungua pakubwa kwa chanjo ya kawaida kunakuja wakati nchi nyingi zimeanza kulegeza vizuizi hata kama janga hilo bado halijaisha kabisa. Hii ina uwezo wa sio tu kuongeza maambukizi ya COVID-19 lakini pia kuruhusu magonjwa mengine yanayoweza kuzuiliwa kwa chanjo kuanza kuenea. Hii ni kwa sababu vizuizi katika nchi nyingi mpaka sasa vimetoa kizuizi cha kuwalinda watoto ambao hawajachanjwa dhidi ya kuambukizwa na magonjwa ya utotoni. Mkuu wa kitengo cha chanjo wa Shirika la Afya Ulimwenguni Kate O'Brien amewaambia waandishi wa habari kuwa kuna mzozo unaoweza kutoka mwaka huu, mwaka 2021, na kuonya kuwa kuna malimbikizo ya watoto wasio na kinga kwa sababu hawajapata chanjo. Takwimu zilizochapishwa leo Alhamis zimeonyesha kuwa idadi inayoongezeka ya watoto katika kanda zote walikosa dozi muhimu ya kwanza ya chanjo mwaka jana, wakati milioni zaidi walikosa chanjo za baadaye. Cha kushangaza zaidi ni kuwa watoto milioni 17 haswa wanaoishi katika jamii zilizoathiriwa na mizozo au katika maeneo ya vijijini yasiyokuwa na huduma nyingi au katika mazingira ya makazi duni labda hawakupokea chanjo hata moja mwaka 2020.
Wastani wa dunia kwa dozi zote tatu za chanjo ya kifaduro kwa mfano ulikuwa umesimama kwa asilimia 86 katika miaka hivi karibuni, lakini ulishuka hadi asilimia 83 mnamo mwaka 2020. Hii ikimaanisha watoto milioni 22.7 walikosa chanjo hiyo. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kuwa hata wakati nchi zinapiga kelele kupata chanjo ya COVID-19 zimerudi nyuma kwenye chanjo zingine na kuacha watoto katika hatari ya magonjwa mabaya lakini yanayoweza kuzuilika kama surua, polio au meningitis.
Ripoti ya Saumu Njama imeelezea kinaga ubaga athari za janga la COVID-19 katika jamii. Kwengineko, rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel kwa mara ya kwanza ameelekeza lawama kwa upande wake, huku akisema kuwa kasoro za serikali katika kushughulikia uhaba na matatizo mengine vilichangia kwa kiasi fulani kuzuka kwa maandamano ya wiki hii. Lakini katika hotuba kwa njia ya televisheni jana usiku, pia aliwatolea wito wa Cuba kujiepusha na vurugu. Zaidi anaeleza Bruce Amani.
Katika hotuba yake kwa taifa Jumatano usiku, Rais Diaz-Canel amewatolea wito wa Cuba kuwa watulivu kufuatia maandamano ya vurugu yaliyoshuhudiwa nchini humo wakati waandamanaji walipoingia barabarani tangu siku ya Jumapili kulalamikia gharama ya juu ya maisha, uhaba wa chakula na kukatika kwa umeme mara kwa mara, huku wengine wakishinikiza mabadiliko katika serikali. Diaz-Canel hata hivyo amekiri kuwa utepetevu wa serikali kwa kukosa kushughulikia baadhi ya matatizo hayo umechangia maandamano hayo.
Ili kutatua tofauti zetu, tunapaswa kujaribu kupata suluhu ya matatizo haya, hata kama wakati mwingine tuna mitazamo tofauti.
Katika hali ya kujaribu kutuliza hasira za waandamanaji, Waziri Mkuu Manuel Marrero amesema wasafiri wanaowasili Cuba wanaweza kuingiza chakula pamoja na bidhaa nyingine muhimu bila ya kutozwa ushuru. Marrero amesema agizo hilo jipya litaanza kutekelezwa mara moja kuanzia sasa hadi mwisho wa mwaka huu. Katika maandamano hayo, raia wa Cuba wameonyesha ghadhabu juu ya uhaba wa chakula na dawa pamoja na ukatikaji wa mara kwa mara wa huduma ya umeme. Baadhi ya waandamanaji pia wameitaka serikali kuongeza kasi ya utoaji wa chanjo ya COVID-19, huku wengine wakishinikiza mabadiliko ya kisiasa katika taifa hilo ambalo limekuwa chini ya utawala wa kikomunisti kwa zaidi ya miongo 6. Polisi wamewakamata mamia ya waandamanaji, wakati mwingine wakitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na maandamano, huku serikali ikiwatuhumu waandamanaji kwa kupora maduka na kufanya uharibifu. Serikali ya Cuba imeilaumu Marekani na mitandao ya kijamii kwa kuchochea maandamano ya wikendi iliyopita ambayo yalikuwa makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo tangu robo karne iliyopita, na kumlazimu wakati huo aliyekuwa Rais Fidel Castro kujitokeza barabarani na kuwatuliza waandamanaji waliokuwa wanalalamikia juu ya uhaba mkubwa wa bidhaa muhimu. Cuba inakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi iliyochangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo janga la virusi vya korona ambalo kwa upande mwingine pia limeidhoofisha sekta muhimu ya utalii. Nchi hiyo pia inakabiliwa na vikwazo vya Marekani ilivyowekewa chini ya utawala wa Donald Trump.
Mwenzangu Angela Mdungu amekuwa akipekua pekua yaliyovuma mtandaoni. Angela, mambo vipi?
Mambo safi Babu Abdalla, na kupata vizuri kabisa. Na kwa Tanzania nimekuwa nikifuatilia mitandaoni. Habari kubwa tangu asubuhi ni kuhusu hili la tozo mpya za serikali ya nchi hiyo kwa wanaotumia simu kufanya miamala ya fedha, na lengo la tozo hizo tunaambiwa ni kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mengi kati ya maoni niliyokutana nayo kwa kweli ni ya malalamiko kuhusu tozo hizo. Chaga King anasema kwani hapo mwanzo miradi mikubwa ilikuwa inatekelezwa kwa hela gani? Yaani mzawa ateseke kwenye nchi yake huku mgeni akifutiwa kodi ili avutiwe kuja. Aise, ndivyo anavyomaliza hivyo.
Naam.
Hamadi anasema tutakaa na hela zetu ndani, kila mtu ashinde mechi zake. Mwihovozi ameandika sasa tutajenga nchi yetu kama hatutaki kuumia kidogo. Anasema tutajengaje nchi yetu kama hatutaki kuumia kidogo kwa maendeleo yetu? Tukubaliane tu na mambo, mwisho yatakuwa sawa. Na twende sasa Afrika ya Kusini ambako huko mitandaoni imekutana na habari kuhusu askari polisi wawili ambao wamekamatwa wakiwa wanapakua mizigo ama bidhaa zilizoporwa wakati wa Machafuko yaliyotokea hivi karibuni.
Angela, unasema kwamba askari polisi wamekamatwa, askari wenyewe?
Naam, ni askari polisi hawa wenye dhamana ya kulinda mali za watu na usalama wa watu. Na hawa ni kwamba kwa mujibu wa msemaji wa polisi wa eneo husika ambapo mambo haya yalitokea, anasema maafisa hao walikamatwa wakipakua bidhaa hizo huko Soweto, wakizishusha kutoka kwenye gari lenye nembo ya polisi, na bidhaa hizo zina thamani ya randi 90,000 sawa na kama euro 5,000.
Naam.
Na ni pamoja na vifaa vya umeme, nguo, vyakula, jenereta na spika za muziki. Hili ni tukio ambalo kidogo linashangaza.
Hakika.
Kandi anasema hao ni wezi waliojificha kwenye sare za polisi, wanapaswa kufanywa mfano kwa kupewa adhabu kali, maana wamedhalilisha taaluma yao. Kaya anasema inabidi watakapotoa ushahidi waseme kuwa ilikuwa si salama kupeleka vifaa hivyo kituoni hadi machafuko yatakapotulia. Unaona, anataka kuwapa ujanja. Haya, na
Naam, kwa sekunde kama 20 hivi.
sekunde hizo 20 nitazitumia kusema kwamba msikilizaji anaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na moja ya video tulizomwandalia Alhamisi kama ilivyoada ni Kurunzi Ujerumani, na video hiyo inaangazia mafuriko yaliyotokea jana Jumatano yaliyosababisha vifo na uharibifu mkubwa. Pita Facebook, Instagram, andika DW Kiswahili utatupata vizuri.